بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، kama tunavyoelewa ya kwamba hivi sasa tupo ndani ya mwezi wa Dhulhijja na tuko ndani ya masiku 10 ya mwanzo ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Waislamu mara nyingi tughafilika sana katika misimu mingine ya kheri. Watu huwa wanakuwa rada sana katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukiingia, kila mmoja anakuwa makini nao, lakini misimu mingine ya kheri mingi watu wanaghafilika, kama vile mwezi wa Dhulqaada. Umeingia mwezi mtukufu wa Dhulqaada toka kitambo mpaka umemalizika, pengine kuna Muislamu hakujua kama yupo katika miezi mitukufu. Sasa hii umeingia mwezi wa Dhulhijja, nao pia mtu atakuja kushtuka yuko siku ya Arafa, anakuwa bado hajajizoesha kufanya ibada na Arafa pia yampita, anaanza kuwaza mbuzi wake na ng'ombe wake wa kuchinja siku ya Eid al-Adha, kutokamana na yale mazoea ya watu ya kwamba mwezi mtukufu ni mwezi wa Ramadhani, miezi mingine hii haina lolote. Na sisi biidhnillahi taala tutakumbushana kuhusiana na mwezi kama vile huu, ili Muislamu aweze kufaidika nao na aweze kupata yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya miezi kama vile hii. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, baada ya kufikia umri wake ulikuwa umri mkubwa, amefikisha miaka nyingi, binti yake siku moja akamweleza, kwa kuwa Abu Musa alikuwa yuwapenda sana kufunga zile siku ambazo kwamba alikuwa zinajua kali sana. Binti ya Abi Musa akamweleza Abu Musa al-Ash'ari, ambia ya abati, ewe babangu, umefikisha miaka mingi, tajawazta 90, umefikisha miaka 90 na kuendelea, na bado watafuta zile siku ambayo kwamba ziko na jua kali sana ndo wafunga. Kwa nini babangu? Kwa nini leo hata usitafute siku nyingine ambazo kwamba si siku hiyo iko na jua kali, ukajihurumia mwenyewe? Babake akamwambia Abu Musa al-Ash'ari akamwambia binti yake, ya ibnati, ewe mwanangu, mimi innama arfuq ala nafsi, mimi ninaihurumia nafsi yangu kwa kutafuta hizi masiku ambayo kwamba iko na jua kali nifunge, ili niokoke na siku ambazo kwamba itakuwa na jua kali zaidi, ambayo ni siku ya Kiyama. Hawa ni waja wema ambao kwamba walielewa wakawa wanatafuta haya masiku. Vipi mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kabisa msimu ambao ni bora, si kutafuta wakati wa jua ukaona kwamba jua ni kali. Saa hii huu msimu ni bora. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, hakuna masiku ambayo amali ya mja anayofanya hupendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya masiku haya 10. Na huu mwezi wa Dhulhijja, ndugu zangu, una fadhila zake, na fadhila ya mwezi huu iko mara mbili. Kuna fadhila ambayo kwamba ni umum ya ujumla, ambayo ni kwamba mwezi huu ni katika miezi mitukufu. Fadhila ya kwanza ni kwamba mwezi huu wenyewe tu ni katika miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Katika hiyo miezi minne mitukufu ni mwezi huu wa Dhulhijja, ambao ndio mwezi wa tatu katika miezi mitukufu, mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa mwezi huu ni katika miezi mitukufu, manake sasa fadhila yake inaingia hapo. Lakini mwezi huu uko na fadhila maalum, uko na fadhila maalum.
Fadhla maalum ni kwamba ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka masiku ambayo masiku hiyo ni bora kuliko masiku yote ya dunia, kwa hadithi ambayo tumetangulia kuitaja. Na masiku hayo ni hii masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, ambao leo hii tuko ndani ya siku ya pili. Leo hii tuko ndani ya siku ya pili. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala alikataza Waislamu kudhulumu nafsi zao katika miezi mitukufu, pamoja na kwamba siku zote Muislamu hafai kudhulumu nafsi yake, basi Muislamu kudhulumu nafsi yake ndani ya haya masiku 10 bora, dhambi lake ni kubwa sana kuliko masiku mengine yoyote ambayo kwamba ataidhulumu nafsi yake. Alidhalika, ndugu zangu, kutokamana na haya yafaa Muislamu ajitahidi kufanya mambo ya kheri ndani ya haya masiku, na hapo pia mtu ambaye kwamba anaweza kufunga funge, mtu ambaye kwamba anaweza kutoa sadaqa atoe sadaqa, mtu ambaye kwamba anaweza kusoma Qur'an akithirishe kusoma Qur'an, mtu ambaye kwamba anaweza kuzungumza maneno mazuri azungumze maneno mazuri, mtu ambaye kwamba anaweza kufanya tauba afanye tauba, kila aina ya kheri. Mtume alayhi salatu wasalam alisema, ma min ayamin al-amalu salihu, al-amalu salihu. Mtume akasema matendo mema. As-salih manake ni matendo mema yoyote yale ambayo kwamba utakusudia kuyafanya ndani ya mwezi huu, wewe fanya, na ndani ya masiku haya yafanye, ili uweze kupata hii ni fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi ta'ala, kuanzia majlis inazofuata biidhnillah, pengine tutakuwa tunaangazia baadhi ya ahkam ambazo zinafungamana na mwezi kama vile huu na masiku haya, na vile vile ibada inayofuata, ibada ya kuchinja, ili Muislamu akuwe ala basiratin fi hayatihi wa fi ibadatihi, akuwe ni muoni katika ibada zake ambazo kwamba anafanya na katika maisha yake kwa ujumla. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.